Initiation kazawadi nini nini, wewe ni beshte yangu.
Mm. Mhm. Mm.
After initiation waende manipulation sasa, wajue vile watakumanipulate uweze kufanya chochote chenye wanataka.
Mhm. Mm. Wanataka yaani ukuwe ndani.
Ukuwe ndani.
Mhm.
Ukishakuwa ndani sasa after initiation manipulation sasa ndio waanze wakikutuma mahali, ndio unakutanga mtu sasa hapo ndio kuna kuanga na kukula kiapo.
Mm. Mm. Mhm.
Manipulation.
Mm.
Unakula kiapo, unasema mimi sitaenda kinyume na hii mipango yetu.
Nani anakufanyia hiyo? Nani amekufanyia hiyo sasa initiation after umefanyiwa hivyo? Nani anakufanyia hiyo unakula kiapo?
So unaona sasa, ndio nilikuwa nakwambia kila profession kuna kuanga na agent.
Eh.
Sasa unaona kuna watoto, nilikuwa mwanzoni nilikuwa nasema kuna watoto wanakuja shule lakini lengo lao haswa sio la kusoma.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa katika hiyo wakati, hiyo harakati utatengana na hao marafiki ulikuwa nao wa kitambo.
Mhm.
Sasa hao wenye walikuinitiate, sasa akishapeana namba wanafunzi kwanza wasichana sasa.
Mm.
Akishamaliza, akishapeana namba au huyu hao wasichana wataandika hiyo namba.
Mhm.
Wakishafunga wakienda nyumbani, wao hizo maroho zenye amewaingiza watatafuta huyu pasta.
Mm. Mhm.
Na ujue huyu pasta lengo lake, wakishakutana na hao wasichana, lengo lake ni kulala na hao, na hiyo damu tu ndiyo anataka, ndio hao wasichana sasa waingizwe kabisa.
Mhm. Mm.
Na homosexuality
After umekuwa initiated, umekuwa wanakufungulia mlango ya masturbation.
manipulated mlango sasa ndio ingie, iruhusu hizo vitu ziingie.
Hiyo ushetani wao.
Ushetani wao.
Unaanza masturbation.
Unaanza masturbation, mwenye hata husishwa na masturbation, homosexuality itaingia ndani.
Mhm. Eh. Oh.
Ndio utakuja na mambo ya gayism na lesbianism inaingia ndani.
So hiyo sasa ndio milango yao, mapepo yao ikuje.
Milango sasa iingie ndani.
Oh.
Sasa
Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have amazing guest who was here last time and he talked how the devil used him to kill. Alikuwa anaua akikunywa watu damu. Pia vile vile alikuwa tu anakuangalia hivi na anaongea, anakuambia wewe utakufa na unakufa cha ukweli. Sawa, hii sio ndoto, unakufa cha ukweli na anakuja kuconfirm mazishi yako. Lazima akuja aconfirm, a make sure ni wewe, because alikuwa initiated kwa kingdom ya shetani. Lakini kumbuka, akipelekwa hakuenda ye mwenyewe. Nafaa ushike pale hivyo, hakujipeleka nimekuja, no, alipelekwa. So leo ako hapa akukufungua macho tena, maana ye shida zake zilianzia akiwa pale shuleni primary school, but watu wengi shida zao zinaanzia zikiwa high school. High school ndio mambo yote iko. So anataka kuongelea how children are being initiated, ama vile wanakuwa initiated kwa cult, kwa gayism, lesbian, nini wakiwa shuleni. Mtoto anakuja tu nyumbani amebadilika, unashindwa what happened. Unashangaa mtoto alienda fiti, alimaliza tu primo akiwa sawa, but now wakati alienda tu akafika form 1, atoka form 1 akaruka form 2, amekuwa kitu ingine. So ako hapo kwa sababu ya hiyo, and I believe kama uko pale nje, wewe ni mzazi ama uko na sister anasoma ama brother ama cousin, utakuwa chonjo sana. Yes, uweze ukamprotect ukiwa kule, lakini unaweza ukamwombea ukiwa mahali popote huko na God atamprotect. So without wasting so much time, let's listen from him. Aro, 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 mtu wa Murang'a, habari?
niko salama mimi.
Eh, huyu ni mtu wa Murang'a. Murang'a mnaendeleaje bwana?
Tuko salama.
Ama wewe hujajua hiyo Kikuyu? Eh, aro, aro.
Kusikia nasikia, kuelewa naelewa, lakini kuongea ndio sijani.
Eh, inafaa sasa next time ukikuja unasema aro KG habari bwana. Uko poa lakini?
Niko salama, Mungu amenilinda.
Karibu tena.
Nashukuru.
Nimefurahi venye umekuja.
Nashukuru kwa hii nafasi.
Yeah.
Sio rahisi, sio rahisi. Nashukuru.
Last time ulishare story yako, niliona watu wamekubaliana na wewe. Tuliona comments nyingi sana. Tukafanya part 1 na tukafanya part 2.
Si nikwambie kuna watu wameoa lakini wanapitia hiyo shida, ukasema yes.
Eh.
Unaona? Wako hivyo.
Na ndio mazee, kuna mwingine alicomment pale akasema bwana yake for 15 years amekuwa akifanya hivyo.
Na hizo ndio vitu zinavunja ndoa. Hizo. Na ndio nilikuambia mwanaume ukifanya hivi, hakuna mwanamke hata ukilala na wanawake wangapi, hakuna mwanamke hata kutosheleza.
Eh, eh, lazima.
Huwezi kuwa satisfied. Hata ukimaliza kulala na yeye unatoka unajificha.
Yeah.
Unaona huyo mwanamke alikuwa anasema ni anajifanya anatoka nje mwanamume wake, lakini anaenda kufanya hilo tena na simu akiwatch.
Eh, na simu wa
Na unaona mgeni wa kwanza, mtangulizi wangu hapa amesema nini?
Mm. Mm.
Kuna mtu anaweza kuwa anafanya tendo na mke wake, lakini lazima afikirie ex wake.
Hey, hiyo unaweza ipata kwa angalia link yenye nimepini hapo, ufuate hizo video utapata kwa hizo video. Ukienda kwa video yake ingine utapata link ingine ndio ufuate zote. Leo uko hapa kwa sababu ya initiation in schools.
Topiki yangu ya leo, nataka kufungua wazazi macho na nataka kusaidia kila mtu mwenye ako na mtoto shuleni, especially boarding school.
Ya wazazi. Ehe. Aha. Aha.
Kuna wazazi wanahangaika na watoto wao.
Mm.
Umepeleka mtoto shule akiwa mzuri, akiwa na tabia mzuri, lakini akirudi unakuta mtoto amebadilika, unashindwa shida iko wapi.
Mm. Mm. Jiintroduce kwa watu wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui, then ndio tuanze.
Wale ambao wananitazama kwa mara ya kwanza, kwa majina naitwa Obadia Wanyonyi.
Mm. Yeah.
Kwa saizi naishi Murang'a, lakini nyumbani penye nimezaliwa ni Bungoma Western.
Mm. Okay.
Na leo nimekuja kufungua watu macho wapate ufahamu ni nini inaendelea shuleni.
Yes. Tuko ready?
Topic ya leo inahusu how school children are initiated into cultism and in the process their destinies are shortchanged.
Mm. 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 Aha. Mm. Mm. Mhm.
Unakuta mtoto umemfunza hadi university, lakini ni mkebe tu, hakuna kitu, hakuna progress, stagnation peke yake.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na bwana director, watazamaji wanafaa kufahamu hii dunia imebadilika, na sijui roho ya unyama imetoka kwa wanyama imekuja kwa wanadamu ama kunaendelea aje?
Eh. Mm. Ah, sana. Siku hizi roho ya binadamu ilienda kwa wanyama na wanyama ikakuja kwetu binadamu. Mm.
Siku hizi hakuna watu hawana emotions.
Mm.
Nakumbuka wakati nilikuwa kwa hiyo upande ingine, mi sikuwa na hisia yoyote, ati huruma mi sikuwa nayo, sikuwa na huruma kabisa.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
Na ndio sasa hiyo hali imeingia watu.
Yeah.
Heri mtu aendeshe magari kubwa, lakini hata wewe ukipitia shida yeye ashtuki.
Mm. Mm.
Sasa leo nimekuja kufunza wazazi na zimebadilika au bora pesa.
Mm. Yeah. Mm.
Umelipa school fees, umelipa nini, mtoto ako na shopping, wao washtuki na kitu hiyo.
Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kwa hii initiation, kwa hii vile watoto wanaingia katika hii cult, kuna stage ya kwanza inaitwa initiation, yani kuingizwa, na kuna vitu zinatumika kuingiza watoto.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Ya kwanza
Mm.
ili litashtua watu sana, kuna perfume.
Mm. Okay.
Kuna perfume tofauti tofauti.
Mm.
Wewe unaweza nunua perfume ufikirie iko sawa, na hizi zingine unajua katika shule kuna maagents, unaona.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo kukiwa na agent katika shule, yeye anaweza kuja na hiyo perfume, unaona, anatoka yeye anajua penye ataipata, na hiyo perfume kuna maroho inabeba, unaona.
Mm. Oh.
Sasa kukiwa na agent, kwanza bwana director, unafaa kufahamu kila profession iko na agent.
Mm. Eh. Okay.
Madaktari, walimu, kila mahali wameweka maagent wao.
Mhm. Uh-huh. Okay.
Sasa shuleni pia kuna hizo. Sasa kuna ile hali wanaweza tumia perfume, kuna mafuta, kuna vitu wanaweza nyunyuzia kwa mafuta, na wewe ukipewa, ukijipaka hivyo ndio umeingia.
Oh. Mm. Mhm. Mm.
Kuna chakula, unakuta mtu ako na shopping, anajua rafiki yake kwa familia yao uwezo wa kifedha iko chini, yeye anakuja na shopping mara ngapi?
Yes. Yes.
Mara mbili, shopping yake na shopping ya huyu mwingine, lakini ya huyu mwingine anajua madhabahu wamepeleka.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Sasa huyu kijana akiletewa shopping,
Mm. Mm.
akishatumia hiyo shopping ameshaingizwa.
Yes.
Kuna ingine bangles za mikono,
Mm. Yes.
kuna necklaces, kuna wengine siku hizi wanakuja na t-shirt shule.
Eh.
Unaona kama wameleta mhubiri anakuja shule anahubiri, anajifanya ni mhubiri, lakini akona nia fiche.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo anakuja na t-shirt zimetengenezwa, zimewekwa msalaba kama vile kanisa tu inaweza tengeneza, lakini ndio maana unasikianga wanasema nguo ya mtu imebeba roho ya mtu.
Okay. Mm. Eh. Mm.
Sasa wewe ukichukua nguo ya mtu uivae, ni roho yake tena umeivaa.
Mm.
Na hivyo ndio unakuta vijana wengi wameingizwa bila kujua.
Mhm.
Unajua sasa hawakwambianga ati tukuingize.
Mm.
Wanajua vile watakutrap na vitu kama hizo.
Mhm.
Na kila mahali kuna agent.
Unaweza kuta, unajua walimu ndio wanamonitor mtoto, wanaona huyu mtoto tunaona maisha yake ni mzuri sana.
Mm. Na watu wa kuuza vitu shuleni kama hiyo mafuta na hiyo sabuni. Mwenye aliwapea ruhusa hizo vitu auze shuleni hakukaa akaangalia ni mtu aina gani?
Ujue bwana director, kuna wanafunzi wanakuja shule lakini nia yao si kusoma.
Yes.
Ndio wanasoma lakini nia yao si kusoma.
Mm.
Na unaweza kuta wazazi wao pia wako kwa hizo vitu.
Okay.
Sasa akitoka nyumbani, mzazi na mtoto wako pamoja.
Ehe.
Sasa mishoni yao ni nini? Kuingiza wengine.
Oh.
Sasa akitoka nyumbani mzazi na mtoto wanajua wako pamoja.
Yeah.
Sasa mzazi anamfanyia shopping, anasema hii ni yako na hii pelekea huyo mwanafunzi mwenye unajua hali yake yao kifedha sio mzuri.
Mhm. Mm. Mm.
Anakuja na shopping yake na huyu ya rafiki yake.
Mm.
Sasa juu huyu anajua hata kuja na shopping, rafiki yake akipata hivyo anasema wewe ni rafiki, wewe ni rafiki.
Mm. Mm. Mm.
Unaletewa shopping, hiyo sukari, koko, nini, kila kitu, chocolate, wewe unatumia.
Mm. Mm. Yeah.
Haujui umeletewa. Ndio maana siku hizi unaambiwa hakuna hii duniani hakuna kitu cha bure.
Mm. Yeah.
Jasho lako ndio linafaa kukupea kila kitu.
Mm.
Sasa unaona wakishaingizwa hivyo,
Mm.
alafu kuna ingine agent ya sasa ya hospitalini nayo.
Mm.
Unakuta mtoto akizaliwa hapo, mtoto maternity, kwanza kwa maternity hapo.
Mhm.
Hapo ndio wameweka agent hapo.
Mm.
Wanajua huyu mtoto akizaliwa. Unaona Yesu akizaliwa walikuwa washajua huyo mtoto atakuwa nani.
Eh. Mhm. Eh.
Sasa hao wako na maroho fulani au madaktari wanajua huyu mtoto kwanza hata waangaliange ati utajiri atakuwa na magari, hapana.
Mm. Mm.
Wanaangalia spiritually huyu mtoto atakuwa aje, atakuja haribu kazi zao.
Yeah.
Hivyo sasa ndio huyo ndio wanawinda. Hawaangalia ati atakuwa tajiri, atakuwa magari nini nini, hapana.
Mm. Mm. Mhm.
Vile atakuja, unaona Yesu aliangalia huyu atakuja kuharibu kazi yetu.
Star, waliangalia star.
Waliangalia star vile nini zao, vile Yesu angekuja akuwe mtu mkubwa spiritually mwenye nguvu sana.
Mm. Na kweli. Mm. Yeah. Mm.
Na katika ile hali ujue wakiwaingiza hao watoto shuleni, nia yao, target yao ni destiny yao kuchukua ya watoto.
Mm. Aha.
Ndio unakuta mzazi, mtoto umempeleka shule, akiingia form 1, kijana mnyenyekevu, mtiivu kabisa, anakuheshimu ukiongea, ana siri yote, kitu yote kimtendekea anakuja anakuambia.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Lakini una note akiingia form 2 hivi ama akiendelea na form 1 hivyo, unakuta vitu mingi hakuambii.
Mm. Mm.
Unashindwa shida iko wapi.
Mm.
Sasa leo ndio nimekuja niwafunue macho.
Yes.
Na penye imefika, wazazi wanafaa kufuatilia watoto kila mahali.
Mm. Mm.
Na hili tafadhali wazazi, kuna wazazi siku hizi wameachia familia maid.
Mm. Mhm.
Ujue sasa hii kingdom imejua wazazi wako busy sana, wao ni kutafuta pesa.
Yes. Yes.
Sasa hiyo sasa maid pia wamekuwa kama maagent. Sasa usikuwa unachukua tu msichana yote mahali town ati akuja kukalia na watoto wako.
Mhm. Eh. Eh.
Eri hata uchukue ushago mwenye umejua historia ya huyo msichana iko aje.
Na unajuaje hiyo ushago pia hajaingizwa?
Sasa unafaa kufuatilia na tena unafaa kutum ile sasa kuomba Mungu akupe hiyo roho ya discernment, inaitwa discernment.
Eh. Mm. Ehe.
Yaani ujue kutofautisha nani anaweza saidia mtoto wangu akae maisha mazuri na asikue pia anamuingiza kwa vitu vibaya hivyo.
Eh. Eh. Mm. Yeah, yani mi nimesikia maid. Nimesikia maid wanaingiza watoto kwa nini?
Maid pia wanatumiwa.
Mm.
Kwanza hao watoto unakuta, unajua sasa target sana ni boy child.
Mm. Okay. Mm.
Juu ujue kwa society ukitoa mwanaume society imeisha.
Yeah.
Society imeisha. Sasa ukikuta mtoto amefika form 1, form 2 na wewe mzazi umeacha mtoto na maid.
Mm. Mm. Eh.
Unajua huyu mtoto anaweza lala na maid.
Eh.
Mtu juu amefika miaka ya kama 10 na 17, 18 hapo.
Hata tu 12.
Hata kuna wengi hiyo.
Mm.
Huyu maid anaweza jua vile anaweza mseduce walale na yeye.
Mm.
Na njia moja ya kuinitiate watu ni sex.
Yeah. Yeah, by the way. Kwanza maid ni dangerous sana. Mm.
Sasa wazazi, hata kama uko na kazi mingi, jaribu njia, hata kama lazima ukuwe na maid, tafuta njia ya kutafuta maid mwenye at least unajua huyu Hata niharibia uzao wangu.
Mm. Mm. Na pia hata wenyewe tu wakuwe time na watoto wao. Hiyo ndio suluhisho tu.
Wazazi mchukue mtenge muda.
Create time.
Unajua kuna wakati mwingine unakuta wazazi wametoka wote wameenda abroad.
Yeah. Mm.
Sasa wanarudingi tu wakati watoto wamefunga kiasi. Lakini wakati mwingine hata mtoto akienda half term ako na maid.
Mm. Mm. Ama wengine unapata wameenda job asubuhi, wanarudi jioni.
Saa 4, saa 5 usiku.
Wamekula, wameoga, wamelala, sawa.
Hivyo tu. Ujui mtoto hata amekula. Na unaona sasa vijana hata wakifunga waende nyumbani, wazazi bado wako kazini.
Mm. Eh.
Sasa hata mchana yote hawana wakati na watoto.
Mm, mm.
Usiku wanarudi watoto washalala. Hivyo ndio watoto.
Mm.
Na sasa adui akiona hivyo ndio anafurahia.
Mm. Si ndio? Mm.
Tulinde uzao wetu.
Mm.
Na usifanye ukitenda mema, si ati unatenda mema kwa ajili yako, unatenda wema kwa ajili ya uzao wako.
Mhm. Mm. Yes. Mhm.
Sasa tulikuwa na hiyo stage ya initiation.
Hapo tuko kwa shule, t-shirt na mafuta.
Shule, t-shirt, mafuta, perfume, chakula, vitu kama hizo.
Mhm. Yes.
Si hata watoto tu.
Mm.
Unajua chakula pia watu wakuu wazima wanaingizwa kupitia chakula.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Wewe umeenda mahali sherehe, hujui sherehe iko na lengo gani.
Yes. Mm.
Wewe na pupa yako na chakula unapenda, nieke.
Mm.
Kwanza kuna story nyingine nilisikia.
Mm.
Kuna mtu alikuwa anachinja kila mwaka ukiisha anachinja ng'ombe.
Eh.
Na mkikula hiyo nyama ati mwache mfupa, hakuna kutoka na mfupa kwa boma.
Si ndio?
Hiyo story kama umeisikia pia. Hakuna kutoka na mfupa kwa boma.
Eh. Eh. Mm.
Sasa ndio hiyo mfupa anaenda kuita jina.
Mm.
Mtu yote mwenye akitaka sadaka, ana sacrifice, anasema huyu mtu mwenye alikula hii mfupa
Eh. Mm. Eh.
nataka damu yake.
Eh.
Sasa kila mwaka unakuta ng'ombe inachinjwa. Hata wengine wanachinja ng'ombe kila siku.
Mm.
Vitu zao zikuje.
Yaani watu wako na pesa hiyo design.
Pesa, ng'ombe kila siku.
Ng'ombe kila uongo.
Ai, kila siku.
Ng'ombe kila siku.
Kwani unadhani mtu ako bilionea ng'ombe kila siku ni nini?
Hata kama ng'ombe kila siku, kwani watu wachokangi na nyama?
Ng'ombe sasa hata sio lazima ati ya kukula, si ni damu tu. Unajua sasa damu ikishamwagika hapa chini hivyo, ni damu, ni damu.
Oh, lengo lake ni damu.
Tunaona wengine ati wanachinja kuku.
Oh. Eh,
Makuku, nini, mbuzi.
mi kuku naweza kula kila siku mzee. Mi uchinje tu kila siku, hiyo niko ready hapo.
Lakini chakula sasa unajua sherehe ndio njia rahisi ya kuinitiate watu.
Mm. Naona venye watu wanafikiria, nimesema kuku. Wewe unajua wanafikiria wewe.
Wanafikiria wewe ni Mluya.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hivyo ndio wanaingiza watu.
Oh. Mhm.
Sasa unakuta wanafunzi na unajua hawajui kabisa.
Mm. Mm.
Na unajua ukiwa agent, ukipewa mission, huwezi fanya mission ya mtu mwingine.
Mm. Eh.
Unaona mimi high school ilikuwa mission yangu ni ku make sure hakuna kanisa inaendelea shule.
Eh. Yeah.
Sasa mission yangu ilikuwa ya kanisa. Usifanye kazi nyingine.
Aha. Oh, aha.
Sasa wewe unaweza, lakini kuna vitu mtu anaweza fanya ujue huyu mtu ni wenu.
Eh. Mm. Mm.
Juu mtu anaweza fanya kitu ujue tu huyu mtu ni wa huko kwetu.
Mm. Agent wakipatana hivi.
Utajua kuna kitu atafanya ujue tu huyu ni wa kwetu.
Mm. Eh.
Utajua.
Okay.
Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia mtu mwenye anaangusha gari anakuanga amesimama hapo kando kwa barabara tu hapo.
Mm.
Unajua, na anakuanga amechanganyikiwa. Sasa ni soli yake ishatoka. Huyo mtu ukimgonga hivi atashtuka na solo haijarudi, hiyo ni kukufa.
Mm.
Hivyo ndio inakuanga.
Mhm. Mhm.
Sasa katika hiyo initiation wanakuanga ya, sasa mission yao ni kuweka watu wengi.
Mm. Oh.
Yeah, as many people as you can.
Mm.
Uweke, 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 uweke.
Mhm.
Sasa huwezi jua, sasa ubaya huwezi jua ni nani anafanya hizi vitu.
Mm.
Na unaona mtoto mwenye amekuwa kama agent akaangi class sana, kuzunguka zunguka domu hii anatoka domu hii anaenda domu hii ingine, klasi watu wako klasi yeye ametoka ako nje.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Vitu kama hizo, akuzurura zurura.
Oh. Yeah.
Na si ati performance wanakuanga sawa, hapana.
Mm.
Juu unajua nguvu yao mingi wanapeleka ile kutafuta mamemba wengi wa kuingiza, wa kuingiza.
Mm. Oh. Mm.
Na the moment wamejua hii njia imejulikana, wanatafuta ingine. Wakiona mafuta imejulikana, wanaenda perfume.
Mm.
Perfume imejulikana, wanaenda chakula.
Mm.
Chakula ikijulikana, pesa.
Mm.
Pesa pia.
Oh.
Unajua pesa si karatasi yenye unaona.
Uh-uh.
Pesa ni spirit. Ndio maana saa hizi ukipewa milioni 1 hata hizi vitu utatoka uende saa hizi. Juu ushafurahia.
Ah, milioni 1 ni kidogo. Ah, hiyo ni kidogo sana. Hiyo hata iwezi nitosheleza mambo yangu.
Umaisikia mtu anasema ati akipata pesa hata anaweza kaa siku mzima bila kukula.
Mm.
Ameshiba already.
Mawazo ishashiba. Unajua njaa inaanzianga huko.
Inategemea ile kiwango ameshika pesa nayo ni gani.
Unaona? Sasa ikishaanzia kwa mind yako umeshiba, hata huwezi hisi njaa.
Mm. Mm. Yes. Mm. Inategemea na kiwango yako.
Sasa initiation watu wameelewa yote.
Bado hatujaelewa kwa sababu hujatueleza about sasa wakikuwa initiated wanakuwa nini?
Uliza.
Watu wanangoja kusikia hiyo.
Sasa unaona wakiwa initiated, sasa kuna stage 2.
Mm.
Sasa inaitwa manipulation. Sasa unachanganywa akili. Si ushakubali kuingia kwa nyumba.
Mm.
Sasa unachanganywa, sasa ndio uende vile wanataka.
Okay.
Sasa ukishaingizwa hivyo na vitu zenye nimetaja zote, kuna vitu wanatumia kadhaa kadhaa, vitu mingi kabisa.
Mhm. Mm. Nataka utueleze. Mm.
Hizo za nguo nini nini kuinitiate. Sasa manipulation hapa ndio sasa mapasta wanaingia ndani.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wanakuja shuleni wanajifunika na wokovu ati wameokoka, lakini nia yao ni kuingiza vijana ndani, ama kwa shule ikiwa ya wasichana.
Mm. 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 Mm.
Ndio ningependa shule yoyote msikuwe mnaita kila mtu, msikuwe mnaita kila pasta ati anakuja kuhubiria wanafunzi, anawaombea nini.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna wengine sasa kwanza wanapendanga ati wanakuja kutoa mapepo.
Mhm.
Na mtu anaweza kuwa na swali hili, kwa nini mtu ako kwa ile kingdom nyingine na ako na uwezo wa kutoa mapepo?
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Katika ile kingdom nyingine ni kama serikali tu, government, kuna kuanga na cheo, vyeo zinakuwa president nini nini nini.
Mm.
Sasa hao watu au mapasta wenye wako na uwezo wa kutoa mapepo lakini wako ile kingdom nyingine, wanaenda, unajua wana rely kwa Marine Kingdom.
Mm. Mhm.
Wanaenda huko wanapata zile nguvu. Kuna unasikia wahubiri wengine ati usiku wanaenda kulala makaburini, wako na shrines, wanalala na wanawake, wanaenda huko marine mitoni hivyo kuomba hizo powers.
Mm. Yes. Mhm. Mm.
Sasa wakishaomba hizo powers kutoka kwa ile pepo lile kubwa kabisa, unajua zenye zimeingia kwa hao wengine zinakuanga zile ndogo ndogo.
Mm. Yeah.
Sasa akisha kuja na hiyo powers, ili pepo ama haya mapepo yenye iko na nguvu kushinda yenye iko hapa, itaamuru haya mapepo itoke.
Mhm. Mhm.
Ikishatoka huyu mtu atakuwa sawa. Na sasa nyinyi ndio kwanza wale wenye wanapenda miujiza, unaona?
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio kanisa itajaa.
Mhm. Mhm.
Kuna wengine wanapewa vitambaa, kuna wengine wanapewa pete.
Mm. Yeah.
Sasa wewe unafikiria ati pastor ako na kitambaa ya kujipanguza jasho?
Mm.
Hakuna.
Mhm. Mhm.
Sasa katika ile stage ya manipulation kuna ingine inaitwa deceptive preachings and teachings.
Mhm.
Wanakuja na ile mafunzo na mahubiri ile ya kuchanganya wanafunzi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta wanafunzi wameanza kufuata mkondo ingine.
Mhm.
Kuna ingine inaitwa manipulative prayers. Sasa ni ile akisha kukuja na hiyo pete ama si asha summon hiyo mapepo kubwa kubwa, akisha kukuja ati kukushika hivi kukuombea, kila kitu wewe inabadilika.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndio maana unakutanga wasichana, mhubiri akikuja kuomba kuhubiri shuleni, akishahubiri amalize ibada ishe, anasema napeana namba yangu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wale wenye wa uongo, sio wote, kuna wale wako na mission.
Yeah. Mhm.
Sasa akishapeana namba, wanafunzi kwanza wasichana sasa, akishamaliza akishapeana namba, au huyu au wasichana wataandika hiyo namba.
Mm. Mhm.
Wakishafunga wakienda nyumbani, wao hizo maroho zenye amewaingiza watatafuta huyu pasta.
Mm. Mhm.
Na ujue huyu pasta lengo lake, wakishakutana na hao wasichana, lengo lake ni kulala na hao, na hiyo damu tu ndiyo anataka, ndio hao wasichana sasa waingizwe kabisa.
Mhm. Mm.
Na ndio unapata wasichana wengi wanaolewa kupitia harusi, lakini hakuna mtoto.
Aha. Mm.
Juu ujue huyu pasta akishalala na wewe utapata mimba, na ukishapata mimba atakuambia ndiposa uendelee na masomo, tufanye aje?
Mm. Mm.
Utoe mimba.
Yes.
Ukishatoa mimba hiyo, ako ka mtoto ndiye anataka afanye sacrifice naye, na wewe akishafanya sacrifice na hiyo mtoto, mimba yako, tumbo yako imefungwa.
Mhm. Okay. Mm.
Ndio unakuta wasichana wengi wanaolewa hakuna mimba, ama akiolewa akipata mimba hiyo mwezi yenye alitoa mimba, tuseme kama mtoto alitolewa akiwa miezi 3, 4, 5, Hiyo miezi ikifika mimba inatoka.
Mm. Eh. Mm.
Miezi ikifika mimba inatoka.
Aha. Mhm.
Ndio unakuta wasichana wengi wameolewa hata kupitia harusi, lakini ndoa zao hakuna.
Mm. Yeah.
Juu watoto ikifika miezi yenye alitoa hiyo mimba, mimba inatoka.
Mm.
Yeah, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa kuna after hiyo wamefanyiwa prayers, ndio unakuta watu wanaanza kubadilika. Vijana wanakuja nyumbani, haezi kukwambia siri yote.
Mm.
Unajua katika hiyo ni cult, siri ni kitu muhimu sana.
Mm. Mm. Mi nitaka kujua uliongelea about watoto wamekuwa initiated, sawa, before pastor wakuje. Now wakiwa after amekuwa initiated, nini inafuatia?
After
Si huyu mtu mwenye amekuja na pesa amempea shuleni, kuna huyu mwenye amekuja na chakula, kuna huyu hao watoto wamesema wamekuja wameinitiate hao wengine. After hapo nini huwa inafuatia?
Unajua after initiation ndio nimesema stage 2 sasa kumanipulate akili ya mtu.
Mm.
Uanze kufikiria vile wanataka. Na ndio maana ukiwa initiated inakuwa ukiwa after manipulation ndio unasikianga kuna wasanii fulani wanaimba, lakini ukimuuliza anasema mimi hata sijui kitu nilikuwa nafanya.
Mm. Mm.
Ndio unakutanga mtu anasema, unamuuliza kwa nini uliua huyu mtu, anasema mimi sijui. Mimi sijui. Anasema ati ni shetani.
Kwa sababu mtu anataka ako like after amekuwa initiated, any experience, nini huwa inafuatia from there? Ni vitu gani huwa wanafanya?
Unakuta mtu tabia zinaanzanga kubadilika.
Mhm.
Unakuta kwanza hao watu hawatakangi. Unaona, nikiwa primary nilikuambia nilikuwa index 1, lakini sikuwa nataka kukaa karibu na watu.
Yes.
Nilikuwa napenda kukaa huko nyuma.
Mhm. Yeah.
Sasa unakuta mtu anaanza kuji-isolate.
Mm.
Anakaa hataki kutembea marafiki, unakuta anaanza kuachana na hao marafiki.
Mhm.
Anaanza, unakuta kama alikuwa analala mapema anaanza kulala late.
Mhm.
Unakuta mtu amesimama tu mahali peke yake hata kwa giza, lakini yeye hashtuki after initiation.
Mhm.
Unaona?
Oh.
Ukishakuwa initiated kuna tabia zinaanza kubadilika. Na ndio maana mzazi unakuta mtoto amekuja nyumbani, kuna vitu zinaanza kubadilika, si anaanza kuwa msiri kabisa, chakula anaanza kubadilisha.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unakuta hata labda kuna vitu sasa zenye hako chakula yenye hako anapenda, anaanza kupenda chakula kama hizo.
Mm. Mhm. Mhm.
Unakuta mtu kijana alikuwa na heshima, lakini ukimwambia anaanza kukujibu tu vile anataka.
Mhm.
Hana woga kabisa na hana heshima kwa mtu yoyote.
Mhm. Mm.
Sasa after initiation ndio unakutanga vitu kama hizo zina happen.
Mhm. Mm.
Sasa after initiation manipulation sasa ndio waanze wakikutuma mahali, ndio unakutanga mtu sasa hapo ndio kuna kuanga na kukula kiapo.
Mm. Mhm.
Manipulation.
Mm.
Unakula kiapo, unasema mimi sitaenda kinyume na hii mipango yetu.
Nani anakufanyia hiyo? Nani amekufanyia hiyo sasa initiation after umefanyiwa hivyo, nani anakufanyia hiyo unakula kiapo?
So unaona sasa ndio nilikuwa nakwambia kila profession kuna kuanga na agent.
Eh.
Sasa unaona kuna watoto, nilikuwa mwanzoni nilikuwa nasema kuna watoto wanakuja shule lakini lengo lao haswa sio la kusoma.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa katika hiyo wakati, hiyo harakati utatengana na hao marafiki ulikuwa nao wa kitambo.
Mhm.
Sasa hao wenye walikuinitiate ndio utaanza kutembea nao.
Mm. Mhm.
Sasa katika ile umebadilisha marafiki, unajua sasa mmekuwa kama familia.
Eh.
Tunaona wengine ati sijui mnajikata, mnasema sijui nini, vitu kama hizo.
Mm. Mhm.
Unakuta wengine hata wanajikata ati unalamba damu ya huyu, unalamba damu ya huyu, vitu kama hizo.
Mm. Mnalamba ndio
Mkue pamoja kimoja. Unajua damu ni nini?
Mm.
Covenant ya damu.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana katika hiyo nini, hiyo kingdom nyingine kuna wakati wanasema ati unasign, wanakatwa kidole, unasaini na damu.
Mm. Mm.
Wanasema signature hapo unasaini na damu. Hivyo ndio kuna kuanga.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa after manipulation ndio unakutanga kila mtu sasa anapewa mission yake.
Mm.
Sasa unaona mimi mission yangu ilikuwa na sasa hiyo wakati hata sio ati mission labda mtu akuambie ati mkae hivi akuambie.
Mm.
Sasa unaona washa manipulate hadi mind yako, kufikiria kwako.
Mm.
Sasa una kitu inakukujia tu kama mawazo ikuambie, unaanza tu kufikiria hivi, nakwambia leo unafaa kufanya kitu fulani, leo unafaa kufanya kitu fulani.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hivyo ndio sasa utaanza kufuata hivyo.
Mm. Mhm.
Yaani kila kitu yako ni kama remote. Unaona vile unaboekanga na TV station fulani unabadilisha.
Eh.
Hivyo sasa watakubadilisha hivyo tu.
Nikuulize swali, wakati wewe ulikuwa initiated kwa kingdom ya darkness, nani alikuwa boss wako?
Kwanza yangu nilikuwa initiate hiyo ya damu. Unaona vile nilikuwa naota nikikula nikikata watu nikikunywa damu.
Eh.
Hivyo ndio niliingizwa.
Oh.
Watu wameingizwa kupitia ndoto.
Sasa wewe uliingizwa, oh, ulikunywa damu kwa ndoto na ukakuwa initiated.
Kwa ndoto na ikakuwa hivyo, na ikakuwa hivyo. Sasa after
So hao wanafunzi wenye wamepewa pesa ama wamesaidiwa shuleni hivyo hivyo.
Hivyo sasa unakuta hii unajua mkishatengeneza madhabahu hivi.
Mm. Mm.
Na ndio maana waganga wanakuanga wajanja sana.
Mm.
Mganga hawezi kubali umpee pesa kwa mkono.
Eh.
Anasema weka hapa kwa madhabahu. Juu hiyo madhabahu ndio hiyo ndio itakushughulikia, sio mganga.
Eh. Mm.
Na sasa hiyo chakula yenye huyo mwanafunzi analetewa, kuna madhabahu imeunganishwa nayo.
Mm.
Sasa ataingia hivyo.
Mm.
Hiyo perfume yenye huyo kijana analetewa imeunganishwa na madhabahu.
Mm.
Na hiyo necklace yenye analetewa imeunganishwa na madhabahu.
Mm.
Na ndio maana kanisa kama ya Catholic wanakuambianga hiyo nini, peleka kwanza waiombee ndio uivae.
Mm. Mm.
Usinunue na uivae immediately.
Mm.
Pelekea mtu huyo nini, wanaitwanga nani?
Huyo pasta wao.
Aiombee kwanza ndio uivae.
Mm.
Lakini siingilii dini yote.
Anaitwanga askofu, ah, sio askofu. Mm.
Lakini hiyo kitu wanakuambianga fanya aje, kabla uivae pelekea waiombee kwanza ndio uivae.
Yeah.
Sasa inamaanisha nini? Inaunganishwa na madhabahu.
Mhm.
Unaona? Sasa hata hiyo bango la kivaa huyo kijana amevaa imeshaunganishwa na madhabahu.
Mm.
Hiyo chakula imeunganishwa na madhabahu fulani.
So kutoka hapo inaanza kufanya kazi.
Inaanza sasa kufanya kazi.
Mm.
Na ndio ifanye kazi.
Eh.
Sasa after initiation sasa ndio tunaenda stage nyingine, manipulation.
Mm. Mm.
Sasa ndio usikue na kizuizi yote. Ukiambiwa toa nguo unatoa.
Mm. Eh. Wa.
Wakiambiwa usiai nyolewa, huwezi nyolewa.
Mm. Eh. Kaa na nywele.
Kaa na nywele.
Mhm.
Na kuna story nyingine nilisikia, kuna wakati nilikuwa natoka Kilifi, nikakutana na mchungaji mwingine alikuwa anatoka Ukambani, akaniambia kuna mtu alikuwa anahudumia, ni tajiri mkubwa kabisa, lakini masharti yenye walipewa ya kuwa na hii utajiri, mke wake asiai lala na yeye.
Mm. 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 Eh.
Huyu mke wake anakuja, kuna vitu zinakuja kulala na yeye usiku.
Mm.
Na yeye sasa kama mwanaume asilale na mwanamke yeyote, hata hadi bibi yake.
Mm. Eh. Mm.
Yeye akuwa anafanya masturbation.
What?
Ndio mali, the more unafanya masturbation na huyu mwanamke anaendelea kulala na hizo maroho, mali inaongezeka.
Mm.
Kwa nini?
Aya.
Lakini ujue director, ndio vitu mingi zimetengenezwa kupitia kwa wale watu wa hiyo nini nyingine.
Mm. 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 Okay.
Lakini si ati Wakristo tuishi maisha ya kutembea kwa miguu ati juu zimetengenezwa na hizo vitu vingine.
Mm. Mm. Hata Mungu pia ubariki.
Ama simu ati uache kutumiwa juu kutumia juu zimetengenezwa. Hapana, uko na uwezo wa kuombea hiyo kitu na ikiwe huru bila tatizo lolote.
Mm. Mm.
Na ndio maana hadi chakula, si ati mtu akiwa ameweka chakula kitu yote ya kukudhuru usikule.
Mm. Aha.
Ukishakiombea sasa huwezi kaa njaa.
Eh. Hawezi.
Na hizi vitu zote zenye unaona unasikia zote zimetengenezwa kutoka na watu wa huko kwingine. Sasa utakaa njaa?
Hawezi.
Nyumba hutaishi kwa nyumba, utavaa kiatu.
Hai. Lazima tuishi. Hai, lazima tuvae.
Na ndio hiyo, kwa hiyo nini interview nyingine nilikuwa nasema Wakristo waache mentality ati mtu akiinuka ameingia kwa mashetani.
Mm. Mm. Aha.
Hapana, Mungu pia anabariki.
Mm. Mhm.
Mungu ako na uwezo wa kuinua. Na kitabu cha Psalms 24, 23, 24 hapo Mungu anasema kila kitu chenye kiko hii dunia
Mm. Mm. Mm.
ni cha Mungu.
Yes.
Inamaanisha mali, magari, nini, kila kitu ni cha Mungu.
Yeah. Mm.
Na wewe kama mtoto wa Mungu uko na haki ya kumiliki hiyo mali.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa Wakristo tuko na haki ya kuendesha magari, tuko na haki ya kuwa na manyumba kubwa kubwa, watoto wasome mpaka university, watoto wamiliki, na tuache hiyo dhana ya kufunza watoto wakuje watusaidie.
Mhm. Of course. Yes. Aha. Mm. Yeah.
Tuachie watoto wetu mali, tusitegemee watoto ati ufunze mtoto afike university ndio ikifika end month, hello, uko wapi nitumie kitu.
Mm. Mm.
Hapana, hapana.
Mhm. Mhm.
Wakristo pia tukue na ile tukiondoka hii dunia tukue na mali ya kuachia watoto wetu, tukue na urithi ya kupea watoto, tusiishi maisha ya uchochole kabisa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa after manipulation umefanyiwa kila kitu nini nini, unachanganyishwa kila kitu, unakuta kijana ajielewi kabisa.
Mm. Yeah. Mm.
Na ndio unakutana kijana Kuna wimbo zingine anaimba unashindwa huyu kijana alijulia wapi hii wimbo, na klasi ashiki kitu, lakini wimbo akishasikia hivi dakika moja amejua yote, mwanzo hadi mwisho, anajua kila kitu, Michael Jackson nini, kila kitu, lakini klasi ashiki kitu, unashindwa shida ni nini?
Mm. Yes. Mm. Yote kutoka mwanzo hadi mwisho. Yes. Mm. Mhm.
Hivyo sasa wakishakuwa manipulated kupitia hiyo, nimesema ya kwanza ni hiyo deceptive preaching and teachings.
Yes. Aha.
Kuna mafunzo inaletwa na wenye wanajifanya wachungaji.
Okay.
Kuna mafunzo na mahubiri inaletwa na hawa wenye wanajifanya wachungaji.
Mm.
Na ndio maana nilikuwa nasema wakuu wa shule ama yule mwenye CU matron ama patron wakuwe wanaangalia ni nani wanaita shuleni.
Mm. Yes. Bana, si ndio? Mm.
Hizo vitu zinaharibia. Mzazi
Ah, yeah.
ameng'ang'ana kulipia mtoto school fees.
Wacha tu.
Na hii issue penye imefikia, itabidi government kama iingilie, at least shule kuna mtu aandikwe shule as a government nini, akuwe anafunza watoto hii vitu.
Imeingilia kati. Yeah. Mm. Mm.
Watoto wanahangaika.
Mm. Mm.
Destiny za watoto zinachukuliwa. Mtoto anafunzwa mpaka university, na unajua wanaachanga uendelee masomo hayo, utainterfere nayo, utaendelea usome vizuri, lakini wanajua, unajua kuna kwanga na option.
Mm. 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 Mm.
Huyu mtoto akimanage kusoma asiaipata kazi.
Mm. Okay.
Sasa unaona wakishindwa na kufanya usisome, watakutega na hapa.
Eh. After umekuwa initiated.
Unaona sasa wakimaliza, unaona mimi si waliacha nikasoma nikamaliza.
Mm. After umekuwa initiated. Eh.
Wakaacha nikamaliza hadi university.
Eh.
Wakaningojea wapi kazi?
By the way.
Sasa kazi utakaa au utakuwa unapata.
Utakuwa unapata.
Ndio huyo bishop akakuja akasema kama nataka kupata kazi nifanye nini?
Eh.
Nitoe au mabrothers wangu wawili nichague mmoja.
Eh.
Sasa unaona?
What?
Sasa hivyo ndio wazazi unakuta mtoto umemfunza vizuri, umemlea vizuri, lakini akifika mwishoni hata amemaliza university lakini kila milango imefungwa.
Mm. Mm.
Sasa nitakuja kuelezea ni nini itafanya sasa milango ifungwe, kila kitu ifungwe.
Yes. Eh.
Kuna sasa njia zenye zitafungua milango. Hao watu unajua washa kuinitiate, washa kumanipulate, lakini hawana uwezo wa kuiba kitu yote.
Oh, umekuwa initiated.
Manipulation ishafanyika, lakini
Ishafanyika. Na wamekuacha usome tena.
hawana uwezo wa kuguza kitu yoyote yako yenye Mungu alikupea.
Eh. Yeah.
Sasa kuna njia ya kufungua nini milango. Wewe mwenyewe utafanya nini? Juu usha manipulatiwa na mind yako inakontroliwa na kila kitu kama remote.
Eh. Ukiwa pale shuleni.
Ukiwa shuleni bado haujamaliza.
Mhm. Mm.
Sasa mind yako ishakuwa inakontroliwa hivyo, wataleta njia.
Mm. Okay.
Njia ya kwanza, masturbation itaingia.
Eh. Aha. Mhm.
Masturbation itaingia.
Aha.
Masturbation ikishaingia, utakuwa umefungua milango sasa.
Eh.
Wataingia.
Oh.
Hivyo unaona vile wako strategic. Wataanza initiation kazawadi nini nini, wewe ni best yangu.
Mm. Mhm. Mm.
After initiation waende manipulation sasa.
Mhm.
Wajue vile watakumanipulate uweze kufanya chochote chenye wanataka.
Mm. Wanataka yaani ukuwe ndani.
Ukuwe ndani.
Mhm.
Ukishakuwa ndani hawana uwezo wowote.
Mm.
Ndio nilikuwa nasema hiyo kwa hiyo interview nyingine.
Mm.
Mwili ni kama nyumba.
Yes.
Mwili yako ni kama nyumba.
Mm.
Na wewe ndio uko na uwezo wa kuamua ni nani ataingia na nani asiingie.
Mm. Mm.
Unaona?
Yes.
Natumai watazamaji, wazazi wameelewa kufikia hapo.
Mm. Eh.
Sasa nimefikia after manipulation, kuna sasa milango lazima wewe wakutumie uifungue.
Mm. Oh, ifungue tu wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe uifungue.
Mhm.
Na ndio maana unakutanga wakati lazima dhambi fulani ufanye ndio ifungue mlango ya mapepo fulani iingie.
Aha. Aha. Aha.
Hapo ndio sasa ukishafungua mlango ndio uchawi wa aina yoyote
Eh. Eh.
inaingia tu. Tumeweka mlango wazi.
Mm.
Sasa mlango ya kwanza ni through masturbation.
Mm. Aha.
Masturbation inafanyika na wanaume na wanawake, lakini kulingana na utafiti wanaume ndio wako affected sana na masturbation.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini wanawake, kama hapo shule kuna wasichana wanakuja na hizi vitu kama sex toys.
Mm.
Hizo matoys unakuta Unakuta mmoja ndiye amekuja nayo, lakini sasa analipisha.
Mm.
Ukitaka kutumia,
Mhm. Mm.
lipa utumie, lipa utumie, lipa utumie.
Mm.
Sasa unakuta masturbation imeingia shule, na saa hizi masturbation shule ni mingi, shule ni mingi sana.
Yes. Aha. Mm.
Na nilikuwa nimeomba kwa hiyo interview nyingine, kama wakuu wa shule wangependa nikuje niongeleshe wanafunzi kuhusu masturbation, niko ready kabisa.
Yes. Uko ready. Mhm.
Hiyo inaharibu watoto wengi kabisa. Na kama mzazi pia, kama unaweza ona shule itaenda haraka sana, wewe unaweza nifikia, namba yangu itapeana mwishowe.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Sasa wakishafungua masturbation, hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Masturbation ndio ya kwanza, na hiyo ndio rahisi sana.
Eh. Mm. Mhm.
Na juu wakisha capture mind yako, itafikiria tu fanya hivi na utaanza.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia kuna hiyo ya loka, sio lazima utumie mafuta ndio ufanye masturbation, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Ingine ya pili yenye itafungua milango, homosexuality.
Mm. After umekuwa initiated, umekuwa wanakufungulia mlango ya masturbation.
Manipulated. Mlango sasa ndio ingie, iruhusu hizo vitu ziingie.
Hiyo ushetani wao.
Ushetani wao.
Unaanza masturbation.
Unaanza masturbation, mwenye hata husishwa na masturbation, homosexuality itaingia ndani.
Uh-huh. Eh. Oh.
Ndio utakuja na mambo ya gayism na lesbianism inaingia ndani.
So hiyo sasa ndio milango yao, mapepo yao ikuje.
Milango sasa iingie ndani.
Oh. Uh-huh.
Sasa masturbation na hii mambo ya homosexuality inaingia sasa. Ikishaingia hapo ndio sasa unakuta vijana wamechanganyikiwa.
Wah.
Na ndio unakuta ndoa mingi siku hizi vijana hawataki kuoa. Ukishafanya homosexuality
Eh. Mm.
ndoa hutaki.
Malizana nazo.
Ndoa huwezi ingia.
Yes.
Na ndio maana unakuta wazazi wanasema mtoto wangu amefika 35 hataki mambo ya ndoa.
Mm.
Usimlazimishe kuoa.
Mm.
Ebu mrudishe nyuma, ujue shida ilitokea wapi.
Okay. Mm. Mhm.
Unajua ukishajua chanzo ya kitu kuimaliza ni rahisi sana.
Eh. Eh.
Unajua hata ukiomba kama ujui ni nini inaendelea, ni kama kuingiza mkono kwa giza.
Mm.
Ujui utashika nini.
Unatafuta vitu huko na uoni.
Unatafuta tu ujui utashika nini. Uone. Sasa ukishaongea na huyo mtoto wako hata kama amefika 40 years na hajaolewa na hana hata mtoto na hata hiyo ashtuki, hebu mrudishe nyuma, high school alifanya nini?
Yes. Mm. Yeah. Mhm.
Sasa nakwambia through masturbation and homosexuality, ukishafungua milango, si washaingia kwa nyumba yako, sasa ndio wataweza kushort change hizo destiny sasa.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Aha.
Watazibadilisha vile wanataka.
Mhm.
Na ndio unakuta mtoto umemfunza university nini, kila kitu umempeleka course, unakuta mtu ako na masters, ako na degree, ako sijui kama ngapi, ako na diploma, kila kozi yenye anatokea anaenda kufanya, lakini kazi hapati.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na watu wanafaa kufahamu kuanzia leo, sio karatasi inapeanga mtu kazi, si ati degree ndio itakupea kazi.
Mm. Mm. Yes.
Kuna watu wako na madegree, wako na masters, lakini hata PhD, lakini hawana kazi.
Mm. Mhm. Wako tu.
Na kuna mtu ako na diploma peke yake, kuna mtu hata ako na certificate ya form 4 peke yake, lakini gari yenye anaendesha, na si ati ameenda kwa hiyo madhabahu ingine, ni ile tu ya Mungu tu.
Mm. Nako mbele. Uwe. Mm. Ya Mungu tu. Yes.
Na hii ukishafanya masturbation, hata usipoona hiyo effect yake immediately, nakwambia hiyo kitu kama utavunja hiyo maagano itakufuata baadaye.
Mm. Mm.
Na watu wanafaa kufahamu familia ni kama chain, inaendanga hivi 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 hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa usipovunja hayo madhabahu, watoto wako utawapata wanafanya masturbation.
Yes. Wa. Eh.
Na unajua kitu ya familia ni rahisi sana kuunganisha. Si ni hapa tu, baba yako alifanya, ingia hapo.
Eh. Eh.
Wewe pia utakuja ufanye. Mama yako alipata mtoto akiwa bado hajaolewa, na wewe pia usipogundua hiyo mapema, pia wewe utapata mtoto ukiwa kwenu.
Mapema. Eh. Yeah. Mm.
Unakutaka kuna familia hakuna mtoto amewahi maliza class 8.
Eh.
Na inaendanga hivyo, unashindwa shida nini?
Yes.
Hata kuna mahali unaweza hamia wakwambie, hii area hakuna mtu anaenda university. Na wewe ukijaribu kupeleka mtoto university, hawatakubali.
Eh. Eh.
Hiyo madhabahu ya hapo haitakubali. Na kuna village inaweza kamatwa.
Mm.
Sio mtu peke yake anaweza kamatwa.
Yes.
Ni hata village area tu hivi inaweza kamatwa.
Ama area.
Hiyo area hakuna mtu, hakuna mtu amejenga permanent hapo.
Mhm. Mhm.
Ni nyumba za matope zote.
Yes. Mhm.
Na hakuna mtoto hata anaendanga high school.
So after sasa wamekuwa initiated, wamefungua milango, wanaanza kufanya kazi.
Si umeruhusu. Sasa hapo ndio utakuta destiny za kila mtu inatolewa, inatolewa.
Mm. Mm.
Hata mtu anaweza sema destiny inaweza badilishwa aje?
Mm. Eh.
Hata unaona kwa Biblia anaitwa Jacob.
Mm. Mm.
Aliona brother yake yeye ni kama babake ndiye anataka kubariki sana.
Mhm.
Si alitumia ujanja ndiye kupitia nini?
Yes.
Chakula.
Chakula.
Unaona?
Mm.
Sasa chakula ndiyo inakuanga na hizo vitu sana.
Mhm.
Chakula watu wanatumia sana. Juu chakula ndio unaweza shika watu wengi.
Mhm.
Chakula ndio kitu rahisi sana wanashika nayo watu.
Mhm. Mhm.
Na ndio unakutanga kazi zingine, unakuta maboss kila mwaka ikiisha anasema kujeni sherehe.
Mm. Yes.
Hiyo kitu unafaa uombe kabisa, ujue, ufunuliwe. Ndio tunaombanga ukuwe na the spirit of discernment, ujue ni nini inaendelea hapo.
Mm. Yes. Yeah.
Unajua kuna vitu zingine mnaweza chinjiwa mbuzi, ng'ombe, mkule hivyo, na utaifikiria hata hiyo.
Mm.
Kama utakuwa unanyanyaswa kwa hiyo kazi, huwezi fikiria kutafuta kazi nyingine.
Mm. Nasema ni hii na ni hii.
Ni hiyo tu, utabaki hapo, utabaki hapo kabisa.
Mm. Yes. Mhm. Mhm.
Kufikia hapo, kuna swali yenye haujaelewa?
Unajua za watu umesema tu masturbation na gayism na useme tu homosexuality, ndio?
Homosexuality.
Kuna kitu ingine huwa wanafanya maybe wenye hawajaingizwa hapo.
Wenye kama si kuna kitu ingine sasa wanakujanga kufanya.
Wamekuwa initiated school. Eh.
Kuna wakati ilikuwa imefikia bullying imekuwa sana shule mingi kabisa.
Mm.
Watu kama hao pia wanafanyanga vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Unakuta kama si masturbation, homosexuality, kuna sasa bullying.
Mm. Mm. Eh.
Unakuta kuna wakati hiyo miaka yoko nyuma tulikuwa tunasoma tukiwa watu wa miaka mingi sana.
Yes.
Sasa hizi unajua wanasoma, unakuta mtu ako na 11 years ako form 1. Mimi nakumbuka sijui nilienda form 1 nikiwa na 19 years.
Eh.
Ndio maana kwa hiyo interview nyingine mtu aliuliza ati 2020 bado nilikuwa university.
Eh. Eh.
Mimi nilienda high school nikiwa na 19 years.
Eh. Mhm.
Na ujue sasa mimi hata nilikuwa na delay mingi sana juu nilikuwa na rewind classes sana.
Mhm.
Kuna story huko nyuma nyuma ilikuwa unakuta mtu ameuawa shuleni, mwanafunzi ameuawa na wanafunzi na amewekwa kwa box.
Eh.
Unakuta vitu kama hizo.
Yes.
Unakuta wengine kuchoma shule hadi wanafunzi wakufie ndani.
Mm. Na pia nimewahi mtu akisema pia kuna shule zenye yani zimejengwa na wenyewe wako kwa Illuminati. Tell us about that.
Asante, asante, thank you.
Mm.
Hiyo kitu.
Mm. Eh.
Kuna shule ukifuatilia historia yake, hakuna mtu anafanya kazi ya kuandikwa kwa mwezi.
Mm. Mm.
Unakuta shule ukifuatilia kuanzia ianzishwe, hakuna mtu amewahi kazi ya ile kubwa kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni wale tu vibarua.
Mm.
Sasa kuna kuanga na shule zimejengwa na madhabahu fulani.
Eh.
Sasa unakutwa destiny za watoto wenye wanapitia hiyo shule hakuna kufanikiwa.
Mm. Okay. Mm. Oh.
Umeisikia hizo story?
Oh.
Sasa unakuta shule imejengwa na madhabahu fulani. Na
Mwenye shule ndiye amejenga hiyo shule na madhabahu.
kwanza unakuta kuna some organizations zinajenganga shule, unakutanga shule sijui imejengwa na organization fulani.
Mm.
Sasa ujue mtu mwenye ameanzisha hiyo kitu ana uwezo wa kunena kitu yoyote juu ya hiyo kitu.
Mm. Mm.
Anasema kile chochote chenye kitapitia kwa hii kitu hakitaifanikiwa.
Mm. Mm.
Hivyo ndio wanafanyanga.
Mhm. Yes.
Sasa unakuta kila mtoto mwenye amepitia kwa hiyo shule hakuna kufanikiwa, hakuna kufanikiwa.
Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Hivyo ndio wanafanyanga.
Na mbona mwenye shule ajenge na madhabahu ya kishetani? Nia yake inakuanga nini?
Sasa ujue si yeye pia ako kwa hiyo nini.
Eh.
Sasa labda mission yake ilikuwa kuwin hiyo souls.
Mm. Souls. Aha.
So unajua sasa kwa hii kingdom nyingine inakuanga tu ni soul ndio wanataka souls.
Aha.
Kuwin, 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 kuwin. Ndio maana kwa hiyo interview nyingine nilikuwa nimesema kuna mtu alinipigia simu akasema tukutane hoteli nyingine kubwa hapa Nairobi.
Yes. Mm. Yes.
Akaniambia kwa mwezi analipwa 1.3 million Kenyan money, inategemea na watu wenye ameingiza.
Ai. Mm.
Sasa souls zenye ameingiza.
Mm. Amegiza. Aha.
Sasa unaona?
Eh.
Sasa huyo kulingana na vile amejenga shule kubwa hivyo na hizo souls zenye zinakuja zinapitia hapo,
Eh. Eh.
Za watoto.
Za watoto sasa.
Ish.
Na ujue yeye akisha watoto wakiwa hapo, ujue lazima kuna agent, walimu na wanafunzi pia.
Eh. Mhm. Mm.
Sasa unaona mwalimu anaweza soma, unaona vile anaangalia, anamonta. Unajua walimu ndio wanakuanga na time mingi sana na wanafunzi hata kuliko wazazi.
Yes, kabisa.
Sasa anaangalia mtoto huyu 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 vile anamonta hivi kitambo amalize, mwalimu atakuwa ashajua huyu mtoto sio, nakwambia hiyo.
Mm. Mm.
Unaona hata wachawi ama waganga hawavalue hizi vitu za dunia.
Aha. Mm.
Spirituality sana ndio wana value, sio magari, sio manyumba, hapana.
Okay. Mm. Yes. Eh.
Sasa huyu mwalimu akisha juu kuna spirit yenye ako nayo yenye ashapewa huko, anajua kusoma nyota ya mtoto na anajua huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa sana wa kufanyia Mungu kazi.
Eh. Mm. Mm. Aha. Yes. Mm.
Sasa akijua huyu mtoto tukimruhusu akuwe mkubwa sana ata interfere na madhabahu yetu, watajua vile watamtoa mapema sana.
Mm. Yes. Mm. Okay. Mhm.
Hivyo ndio inakuanga.
Aha. Mm.
Sasa kama nilikuwa nasema njia za kufungua milango ndio destiny yako ya watoto waweze kuchukuliwa.
Mm. Eh.
Masturbation, kuna homosexuality.
Mm. Mm.
Sasa ndio unakutanga sijui kwa shule unakuta ati huu ni ya boys, lakini unakuta huyu ni bibi ya huyu, huyu ni bibi ya huyu.
Mm. Eh. Mm.
Hivyo ndio unakuanga. Na hiyo ndiyo njia inaelekea siku hizi ndoa vijana hawataki.
Mm.
Ukishafanya kushiriki na homosexuality, ndoa unakataana nayo.
Mm. Yes. Mhm.
Vijana wengi hawataki ndoa.
Mhm.
Hivyo sasa.
Mhm. Mm.
Kuna swali lingine yenye watazamaji wangependa
Yeah, wangependa kujua now that mtoto kama huyu ashafanyiwa hivyo na mzazi ajui, what next?
Hilo ndio sababu nimekuja hapa leo.
Eh.
Ndio niweze kufungua wazazi macho.
Mhm.
Ukishaona mtoto ameanza kuwa na tabia kama hizo,
Mm. Mm.
unaanza sasa, unajua sasa penye ndio nilikuwa nasema penye imefikia, itabidi government iweze kuingilia kati, iandike mtu mwenye anaweza elekeza watoto shuleni, juu siku hizi kumeharibika.
Yes. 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 Mm.
Na kama juu wazazi ndio wenye huo uzao, pia wachukue jukumu.
Mm. Eh.
Unaweza tafuta watoto wakifunga shule, tafuta mtumishi wa Mungu mwenye anaelewa hii mambo, achukue siku moja ama mbili, aweze kukaa na watoto wako, aweze kuwafunza.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Unajua mtoto akiwa na hiyo mafunzo, huwezi fuata mtoto kila mahali.
Mm.
Nilikuwa nasema huwezi fuata mtoto kila mahali, na huwezi enda kuishi na mtoto shuleni, wale wa boarding, lakini akiwa na mafunzo kwa akili yake, hayo mafunzo yatamwelekeza katika kila anapoenda.
Eh. Yes. Eh. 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 Uh-huh. Uh-huh.
Hivyo sasa wazazi wanafaa kuingilia na wakuwe na muda wa kukaa na watoto wake wao.
Yes. Eh. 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 Eh.
Isikuwa ati wanaachia ma maid kila wakati, maid ndiye anashughulikia watoto hivyo hivyo.
Eh. Yes.
Hapana, wazazi na mzazi yote mwenye atanihitaji, namba yangu itapeanwa na mimi nitakuja tuweze kushikana na tusaidie.
Yeah. Eh.
Unajua mimi bwana director, mimi huwa naumwa sana nikiona mtoto mahali anahangaika na najua sio hali ya kawaida, imeletwa na kitu fulani.
Eh. Eh. Mm. Eh. Yeah.
Hiyo kitu huwa inaniuma sana.
Mm.
Na hii ujumbe yenye Mungu alikuwa amenipea ilikuwa imenisumbua sana.
Mm. Eh.
Hii wiki yenye imepita imenisumbua sana.
Yeah.
Nilikuwa nataka niitoe ndio niweze kusaidia watu, nisaidie vijana.
Yes. Mm. Mm.
Vijana, wazazi wanapoteza uzao wao na wafahamu.
Mungu alikuokoa kutoka kwa masturbation, kutoka shetani akikutumia. Ulifanya masturbation 10 years.
Mimi hiyo ni miaka 10 nimefanya masturbation bila kusimama.
Clean. Daily, daily, daily.
Daily, daily, daily.
Na Mungu akakusaidia.
Mungu akanisaidia.
Kwa hivyo pia hawa watoto wao Mungu atawasaidia. Aha.
Kabisa. Na mimi ndio nilikuwa nasema mimi nakuonyesha alama yenye ilikuwa kidonda na ikapona.
Mhm. Mm. Yeah. Aha. Yeah, yeah.
Sasa Said, mimi nimetembea hiyo safari, na masturbation inataka mtu mwenye amewahi tembea hiyo safari ndio atatembea na wewe na kuelekeze.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu ujue shetani aendangi mara moja.
Yeah.
Hakuna vile ati utafanyiwa deliverance hiyo hali ipotee mara moja.
Yeah.
Hapana.
Mm.
Inaendanga, unajua ndio pepo moja likienda Likikaa huko likose mahali pa kuingia, litarudi tena na wengine marafiki wengine saba.
Mm. Yes. Yes.
Sasa hiyo hali, lakini the moment umeona hiyo hali imerejea, uko na uwezo wa kukataa hiyo hali.
Mm. Aha.
Unasema hii hali siyo ya kawaida na naikataa kabisa.
Yes. Mhm.
Sasa mtu yeyote mwenye amepitia masturbation, mimi nitasimama na yeye katika kila hali.
Mm. Mhm. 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 Wow, sawa sawa. So maybe ungesema kitu ya mwisho then upeane nambari yako ya simu.
Kwanza kuna kitu ningependa kuongezea.
Yes.
Unajua katika hii destiny, mtu mtazamaji anaweza kuwa na swali.
Mm. Yes.
Anaweza jua aje destiny yake inawindwa?
Yes.
Kuna ndoto huwa zinajitokezea.
Mm.
Unaota na chakula sana ukiwa unakula kwa ndoto.
Mm.
Unaota ukiwa primary na hata umemaliza university uko kazi, lakini unaota ukiwa primary.
Eh.
Haya. Hizo sasa zinaonyesha nini?
Mm.
Destiny yako kuna mtu anaiwinda.
Mm. Okay.
Haya, mtazamaji ataweza kujua aje destiny yake imebadilishwa?
Mm. Mm.
Ukitaka kujua destiny yako imebadilishwa, kuna kuanga na kitu inaitwa spiritual clocks.
Mm. Mm.
Kuna kuanga na reoccurrences.
Okay.
Unakuta kuna vitu zinajirudia kwa maisha yako.
Mm.
Unakuta after 2 years unakuwa mgonjwa, na ugonjwa the same.
Mm. Mhm.
Unafanya kazi miaka 2 unafutwa.
Mm.
Unatafuta kazi nyingine tena miaka 2 unafutwa.
Mm.
Kuna vitu zinarudia kwa maisha yako sana, vinajirudia, vinajirudia, vinajirudia.
Mm. Mm. Mm.
Hapo unajua destiny yako umenyang'anywa. Na si ati ukinyang'anywa haiwezi rudishwa.
Wow. Mm.
Mimi nilikuwa 0-0, lakini saizi hadi watu wanakutana mimi wanasema ni wewe.
Mm. Sasa imerudi. Eh.
Mimi nilikuwa mjengo, hakuna mahali sijafanya Murang'a.
Eh.
Mimi nimefanya kila aina ya kazi mimi.
Mm.
Lakini saizi penye niko kila kitu iko sawa.
Eh. Wow. Wow.
Alafu kuna kitu ingine ukitaka kujua destiny yako imebadilishwa, kuna kuanga kitu inaitwa gatekeepers.
Mm. Yes.
Kuna kuanga na wale watu wa kuzuia mambo yako isiendelee.
Aha.
Umepeleka barua mahali unahitajika kuenda interview, unakuta secretary yako submit barua yako na ulipeleka, na za wengine zimepelekwa, za wengine zinapelekwa lakini yako inabaki pale.
Mm. Na uliweka. Eh. Yes.
Sasa kuna mtu anazuia mambo yako, ama unakuta dili inaingiana sasa, imefika hii sasa, hata unasema hebu kuna shamba mahali nataka kununua, niwekee, nitafutie shamba.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Unajua dili inaingia, mamilioni inaingia, dakika ya mwisho unapigiwa simu, unaambiwa haitawezekana.
Eh. Mm. Mm. Wow.
Last minute ndio unakuta mambo yako inakatika hivyo hivyo hivyo, unakuta vitu zinaendelea zenye sio za kawaida.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Wow, wow. Pole sana. Wale ambao wamepitia pia tunawapigia pole. Nimempigia pole maana wakati alipitia Mungu akamuokoa akamsaidia. So kuna ule mtu mwenye anataka maybe kucommit ama kuongea na wewe umsaidie kwa jambo moja mbili. Pia patia nambari yako.
Sasa kwa yule mwenye angependa kupokea usaidizi wangu, lakini mimi ni vessel tu, ni Mungu ananitumia.
Eh, yes. Mm.
Sasa ukipata uponyaji ujue ni Mungu amenitumia mimi.
Mm. Mhm.
Na kabla nipeane namba, watu wanafaa kujua jinsi ya kuomba.
Mm. Mm.
Unajua kitu yote yenye imeandikwa kwa Biblia ishafanyika.
Mm. Mm.
Sasa wewe usikuwe unaomba ati naomba kazi, unapokea kazi juu kitu ishafanyika.
Eh.
Si ati unaomba, ni kupokea.
Eh.
Ni kupokea, napokea uponyaji, napokea kuinuliwa, napokea ndoa.
Mm. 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 Yes.
Juu katika Biblia ishaandikwa kila kitu chenye kiko kwa Biblia kishafanyika.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Sasa nambari yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Mm. Mm. Eh. Yes. Mhm. Rudia.
Namba yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Mm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Wow. Thank you so much, sir.
Sawa.
Nimeshukuru sana. Guys, I want to say thank you for always tuning in. Nimekuwa na Obadia. Obadia, uliona story yake vile ilikuwa, vile alikuwa ameingizwa na shetani kwa kingdom ya shetani. Alikuwa anaua watu akikunywa damu. Hivyo unakumbuka akisema, na pia vile vile alikuwa anaua watu kwa kusema. Anasema tu wewe umekufa, na kweli unakufa, anakuua tu kwa kuangalia na kusema wewe utakufa. So hiyo story ukitaka kuiona, click link uende uenjoy your part 1 na kuna part 2. Part 2 aliongelea vile alifanya masturbation for 10 years clean, lakini
Na saa hizi nimeacha miaka 5.
na saa hii umeoa.
Hadi intention, mission yao ilikuwa nisiaipata mtoto.
Oh, after umekuwa initiated.
Sasa nikafanya hiyo masturbation yote miaka 10, intention yao nisiaipata mtoto.
Wa, lakini Mungu alimsaidia. So pia Mungu anaweza kusaidia. So thank you so much. Let's meet in the next video interview. My story ni sana. Bye bye. See you next time. We love you.